Kwenye jamii yetu ya Kiafrika, ya Kitanzania, kuna vitu vina maana kubwa sana ambavyo vinapaswa kubebwa na wahusika. Kwa mfano ni aibu kuchangiwa mahari, kuchangiwa posa. Ndio maana kwenye baadhi ya tamaduni zetu, kama ni utamaduni unaruhusu wajomba, yani wajomba ndio wanalifanya, wajomba ni watu wa ndani. Kama ni baba anafanya, baba ni mtu wa ndani.
Au shangazi.
Kuna jukumu anafanya shangazi, shangazi ni mtu wa ndani. Yani ile inaleta familia, inaleta undugu. Hili sio jambo la public. Tunaweza tukachangiana ukumbini, kwenye sherehe, kwenye nini. Kwa hiyo mnaweza msio na uwezo mkubwa, lakini kuna vitu vinavyobeba msingi wa jambo lazima vibebwe na watu husika. Kwenye harusi, kwenye ndoa, ni aibu mahari kulipiwa na mtu mwingine. Hili jambo lazima lifanywe kwenye mazingira ya watu wahusika kabisa. Kuna nyakati watu tunapitia za changamoto za shida tunaziita kwenye maisha. Ni aibu nyingine watu kununua labda jeneza la mzee wako au la mzazi pale. Unanielewa?
Oh, okay.
Kwa sababu lile ni jambo la msiba.
Familia.
Watu wanaweza wakawasapoti mambo mengine. Lakini kuna vitu lazima viwe vya kifamilia. Yaani mnaweza mkasema jamani, kwenye jeneza la mwili wa mzee wetu, la mama yetu, ili tutafanya sisi. Kwa hiyo hivi vitu vingine shirikishi kwa marafiki, ndugu, jamaa, majirani wakafanya, lakini kuna kile cha ndani kabisa
Sasa hiyo ya jeneza hiyo
inapaswa kufanywa Na familia, yani wahusika mle ndani, ndugu wenyewe.
na familia. Ah, okay.
Yeah.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.